Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, leo ndani ya Ujio Uislamu tutakwenda kujifunza at-taharatu, jinsi ya kujitoharisha. Wanazuoni wametuambia tahara hii maana yake hiya fi'lu ma la tasihu salati illa bihi, kwamba tahara ni kitendo ambacho haisihi swala isipokuwa kwa kitendo hicho cha kujitoharisha. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali swala ya mmoja wenu pindi anapokuwa amehuduthi. Kwa hiyo maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha na anatutaka sisi tuwe ni watu wenye kutoharika, tuwe watu twahara. Twahara hii tunajitoharisha vipi? Tumeambiwa kuna kutoharika kwa namna mbili. Kuna at-taharatu minal hadathi, kuna kujitoharisha kutokana na hadathi, wat-taharatu minal khabathi, na kujitoharisha kutokana na khabathi. Je, ungependa kujua hadathi ni nini? Endelea kuungana nasi. Hadathi ni uchafu ambao unakulazimu wewe kwenda kutawadha kwa ajili ya kusali. Ule uchafu ambao unakulazimu wewe kwa ajili ya kwenda kuswali ndio unaitwa hadathi. Lakini hadathi imegawika katika sehemu mbili. Ila leo tutizame tu maana ya ujumla ya hadathi. Tutambue kwamba hadathi ni uchafu unaokulazimu kwa ajili ya kwenda kuswali. Lakini katika kipindi kijacho tutaweza kuangalia kindani zaidi kwamba hadathi imegawika vipi na namna zake iko vipi. Lakini kuna jambo lingine ambalo pia ni uchafu unaitwa khabathi. Khabathi huu tumeambiwa na wanazuoni hiya al-istinja'u, ni kujichamba pindi unapokuwa mahali watoni. Lakini pia wakasema wa izalatun najisi, na kuondoa uchafu najisi hizi katika nguo, wakasema na sehemu pia ya kuswalia. Huu ni uchafu ambao unaitwa khabathi, unaotoa katika nguo, sehemu ile ya kuswalia, lakini pia unapokuwa umeenda kukidhi haja kule maliwatoni. Kwa hiyo tumeangalia hadath na khabath, uchafu huu. Lakini katika juma lijalo ama kipindi kijacho tutaweza kuangalia kiundani zaidi nini khabathi na ni nini hadath.